Mtazamaji wa Simba Fans TV, tukiwa mara baada ya kuzindua jezi mpya ya msimu wa 2024 2025, nimekutana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuzungumza kuhusiana na jezi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwa majina unaitwa nani, lakini pia jezi umeionaje msimu huu?
Kwa majina naitwa Amina Sudi, kipenda unaniita Amina Simba.
Mina Simba.
Yeah.
Jezi ya msimu huu imeshaonekana na imezinduliwa rasmi, jezi ya aina tatu, nyeupe, nyekundu, lakini pia ni ya blue. Kwako wewe jezi hizi umezionaje na yepi kali kwako?
Jezi zote nimezipokea, jezi zote zipo kale. Jezi zote ziko poa, yani zimependeza. Kwa
Jezi gani ambayo wewe unaiona hii the best?
oh, the best jezi ya blue.
Jezi ya blue.
Ndio.
Nini unawaambia mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day kwenye msimu huu?
Naambia mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi, wanunue tiketi, pia wanunue na jezi ili tuwe kwa wingi tukaishabikie timu yetu.
Lakini kwa upande mwingine ninaye Bro hapa. Bro, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ogati JR almaarufu KRM.
Jezi zimeshazinduliwa na rasmi umeziona. Kwako wewe umezitazamaje jezi hizi, lakini pia mvuto wake ukoje na lini unaenda kuchukua mzigo rasmi ili Simba Day na wewe uonekane kwenye uzi mpya?
Unajua, katika kitu ambacho mimi nakiamini katika Simba, Simba hawajawahi kutuangusha au wadhamini wetu hawajawahi kutuangusha. Jezi zote kali na jezi zote zipo sawa. Mimi ukiambia hata ingekuwa inauzwa sasa hivi hapa, mimi ningeshaivaa. Isipokuwa tumezimiss kutokana na nini? Hapa tulikuja kuzindua. Hata nakuahidi kwamba hata nikifika Morogoro nikikuta inauzwa ili niliyoiona hapa na inunua, kwa sababu kwanza bei wametuletea bei ambayo ni rafiki kwa mashabiki wa Simba wote, ili tuweze kufanyaje kuvaa. Wametangaza shilingi 42,000 ambao kwa mashabiki wa Simba kwetu sio tatizo wala sio kilio chetu, kwa sababu shida ndogo ndogo hatujazoea.
Yepi jezi best kwako wewe kwa rangi nyekundu, nyeupe na blue?
Ami waga na utaratibu wangu miaka yote na msimu yote, mi jezi ambao natangulia kununua waga na kwa nyekundu, saa zingine nazichukuaga zote. Yaani ndio mfumo wangu nilivyo, kwa sababu kila mtu ana utaratibu wake na mfumo wake. Mimi waga nachukua jezi rangi zote kwa sababu zote nazipenda, kwa sababu tuna mfumo. Mimi kwa mfano sasa hivi naenda kuingia kwenye hamasa au tunaenda kuingia Simba Day. Mimi kila siku endaye kwa Mungu, tukianza Simba Day navaa jezi mpaka siku ya kilele cha Simba Day. Na nakuta navaa jezi siku zote, navaa jezi za Simba.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako, lakini pia kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 8 mara baada ya Simba Day.
Kauli yangu kwamba mashabiki wa Simba wote Tanzania nzima na wakaribisha uwanja wa Benjamin Mkapa kuangalia mechi ya kuna kifo ambacho nakiona mtu anaenda kufungwa goli isiyopungua zaidi ya 3 kwenda mbele. Atafungwa magoli, hata watakuja kumfunga atakuja kuwatafuta na hata wapata. Goli zipo ambazo goli za kiufundi, yani za kiufundi zaidi. Yani goli zipo naziona hata sasa hivi naziona goli zipo pale za kiufundi ambao ukifunga mchezaji akifunga, hebu angalia goli zilizofungwa juzi. Goli juzi imepigwa goli ya kiufundi, mchezaji anakaa mpaka anamaliza kila kitu.
Sawa, ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba waliokuja kwenye uzinduzi huu wa jezi hapa katika hifadhi ya taifa ya mbuga ya wanyama Mikumi. Jina langu ni Master Chimbindu, nyuma ya kamera Mpemba mwenye asili ama mwenye majina ya Kibrazil.